Okay, yes, natumai mtazamaji, mfuatiliaji wa Concode News kutoka YouTube huko, natumai utakuwa uko vizuri kweli kweli. Kwa majina ni Concode News. Nikusihi tu usikose kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu hapa Concode News. Hatubahatishi wala hatukwepeshi. E bana, nikusogezee story kubwa hapa ilo trend kinomanoma, ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya Bwana Harmonize. Ni kuhusiana na kuhusu kwamba Harmonize Anadaiwa kodi, ikisemekana kwamba anadaiwa kodi takriban milioni 1, milioni 150, na mpaka mwenye nyumba tukaona katika peji za kijamii kulalamika mbalimbali na kumshtaki hata katika serikali za mitaa kutaka kwamba Harmonize ailipe pesa hiyo. Harmonize hakuonekana kujibu chochote baada ya kutokea mambo hayo, lakini leo hii Harmonize amedhihirisha kwenye media fulani hivi na kuzungumza kwamba hakuna kitu hicho kinachoendelea. Ni watu wamekaa wanatafuta trending, watu wamekaa wanafanya kazi ya kutudiscuss, watu wanataka kutupoteza concentration ya Konde Gang na katika show yetu ya nje. Ikumbuke tu Harmonize na Konde Gang team nzima walikuwa na show ya nje. Kwa hiyo madai yao kwamba ni watu kama vile wametumwa au wamenunuliwa na mtu fulani hivi ili show yake iweze kubuma, lakini anasema namshukuru Mwenyezi Mungu, show yangu imekwenda vile ipasavyo na vile nilivyotaka mimi kuliko watu vile walivyotaka na watu walivyokusudia kwamba nikose watu, walivyokusudia nikose sapoti, muona bana, lakini hicho hakijawezekana. Lakini pia amedauti sana kwa wale watu ambao wanazusha taarifa ambazo zisizo za kweli na taarifa ambazo kama vile wanazipakaza. Yeye ni Harmonize, msanii mkubwa sana, vitu anavyovimiliki hapendi sana kuvionyesha, na ameshaimba katika nyimbo yake ya Teacher, anasema kwamba akivionyesha ana imani ulimwengu mzima unaweza ukazizima na ukazimia kabisa kwa vitu anavyovimiliki. Kwa hiyo kitu kama cha milioni 150 ni kitu kidogo kwake. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, Harmonize adaiwi pesa hiyo, na ni kama vile jambo limepangwa na watu. Mastori yakawa ni mengi sana, kama jambo limepangwa na watu ni nani? Japo za chini chini ya kapeti, yasemekana kwamba labda msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdul Chibudi Chibude Toto la Kimanyema Simba labda atakuwa amewalipia watu kufanya hivyo au kumchafua Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Hakuna anayejua, lakini bana yamekuwa ni mambo hayo yakiendelea hapa na pale, na sisi kama Concode News tunazidi kukuhabarisha na kukuletea kila linaloendelea. Lakini pia msanii H Baba hakukaa kimya bana. H Baba ninaweza nikasema ndio msemaji mkubwa bwana wa Konde Gang. Bwana H Baba pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiweka wazi na kutoa video yake ile na kusema kwamba watu kama visa hivi zimepotea, watu kama vile mjini hawasomeki hivyo yani. Kwa hiyo wanatafuta kiki kupitia kwa msanii wake Harmonize. Huu ni wakati wa Harmonize, muacheni Harmonize, acheni kuwalipa hao machao wengine ili kumchafua brand kubwa ya Harmonize, Konde Gang, Konde Music to the world wide. Hakuna anayejua ni kitu gani kinachoendelea. E bana, kwa kupata mastori mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, basi usisahau tu kusubscribe YouTube account ya Concode News. Tuona nikuendelee kukuhabarisha kwamba tunakuletea kila linalojiri hapa hapa. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata kila linaloendelea kutoka kwetu. Asante sana. Kumbuka ulikuwa nami Concode News mwanzo mpaka mwisho wa tamati ya show. Usikose kusubscribe. Please subscribe guys.